Shirika la Kimataifa la Uhifadhi wa Mazingira na Wanyamapori WWF limetaja kutenga zaidi ya shilingi bilioni 9 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi unaolenga kuboresha ustawi wa watu na kulinda rasilimali za asili za mfumo ikolojia kwa maslahi ya watu na wanyamapori. Utekelezaji wa mradi huu wa miaka 3 utakaowashirikisha zaidi ya wanawake na watu wenye ulemavu tayari umezinduliwa jijini Arusha. Dr. Amani Ngusaru ndiye mkurugenzi mkazi wa WWF Tanzania.
WWF imeungana na jamii ya mikoa ya kaskazini kuzindua mradi mpya ambao unaenda kutekelezwa kwa miaka 3. Katika mradi huu mpya ambao tumeuzindua leo utakuwa kwa wilaya ya Longido, Longido pekee. Kwa nini Longido? Kuna kina mama wana struggle. Sasa tunaiwezeshaje jamii? Tukasema jamii ni mwanamke.
Wawakilishi wa wanawake na watu wenye ulemavu waliohudhuria uzinduzi huu nao wakatoa neno.
Shukuru hii shirika ambe sio wakina mama elimu pamoja na walemavu ili kutetea haki ya wanawake na kutetea hali ya walemavu pamoja na wanyamapori yetu kulinda pamoja na kwenye mazingira yetu tunaangalia mazingira haende vizuri, haikatai tena mkaa. Tunashikana na wanawake ili kusaidiana pamoja na shirika letu aliyeingia.
Uwepo wa shirika la WWF katika kata ya Kimokoa kwenye vijiji hivi viwili vilivyopakana Orendege na Kimokoa ni fursa kubwa sana, hasa kwa watu wenye mahitaji maalum.
Serikali nayo imeahidi kuwa itaendelea kushirikiana na WWF katika kulinda mazingira pamoja na rasilimali kutokana na umuhimu wake kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho.
Serikali ya Mkoa wa Arusha inaamini kuwa mradi wa Land for Life utatekelezwa kwa ufanisi na kuchangia katika uhifadhi pamoja na maendeleo na maisha ya jamii ya watu waliopo katika eneo la mradi. Hapa tukisema ni Longido pamoja na yale maeneo mengine, pamoja na kuimarisha ushirikiano na nchi jirani ya Kenya, jambo ambalo ni afya kwa ustawi wetu.
Aidha, WWF imekabidhi gari jipya kwa watekelezaji wa mradi ambao ni taasisi ya Tanzania People and Wildlife, ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha kuwa walengwa wa mradi huu wanafikiwa kwa wakati. Ramadhani Mvungi, Azam News.